Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la uraia na maadili na tutaangalia mada isemayo kuwajibika na kulinda rasilimali za umma. Tutaangalia ni kwa jinsi gani tunahitajika kulinda rasilimali za umma na ni vitendo gani vinavyopelekea matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Kwa kwanza na kuwajibika na kulinda rasilimali za umma, tunasema kuwa jukumu la jamii katika maendeleo ya taifa ni kutii sheria, kulinda rasilimali za umma na kuhakikisha usalama wa taifa. Hii ni mojawapo jukumu la jamii katika maendeleo ya taifa. Tunapokuwa tunalinda rasilimali za umma na kisha usalama wa taifa au katika maendeleo katika taifa. Sema kwamba sifa za mtu aliyeelimika. Je, mtu aliyeelimika anatakiwa kuwa na sifa zipi? Kusema kwamba elimu humwezesha mtu kupata maarifa na ujuzi ili aweze kukabiliana na changamoto mbalimbali. Tunaona kwamba mtu anapokuwa anapata elimu inamsaidia kuweza kupata maarifa na ujuzi ambao utaweza kumsaidia kuweza kukabiliana au kupambana na changamoto mbalimbali zilizokuwa anakumbana nazo katika jamii au katika maisha yake ya kila siku, na kuweza kujua ni kwa jinsi gani au ni kwa njia gani anatakiwa kutatua changamoto hizo. Angalia zifuatazo ni sifa za mtu aliyesoma na kutumia elimu yake kwa maendeleo ya taifa lake. Hapa tutaangalia sifa za mtu aliyeelimika au mtu aliyesoma ambaye anatumia elimu yake kuweza kutumia katika maendeleo ya taifa lake. Je, anatumiaje elimu yake katika kutatua au katika kusimamia maendeleo ya taifa lake? Mama moja, lazima azingatie kanuni za maadili. Mtu aliyesoma au aliyeelimika lazima awe kwanza na uadilifu, awe mwadilifu na aweze kuzingatia kanuni za maadili, awe kuja kuwa na maadili mema katika jamii inayomzunguka. Pia tunasema kwamba hutumia ushahidi wa utafiti kufanya maamuzi. Mtu aliyeelimika au mtu aliyesoma lazima aweze kufanya utafiti kabla hajaweza kufanya maamuzi kuhusu jambo lolote lile, ili aweze kujua chanzo cha utafiti, aweze kufanya utafiti kwa kujua chanzo na sababu, na pia kuweza kutafuta njia atakazotumia kuweza kutatua tatizo alilokuwa anafanyia uchunguzi. Kwa lazima afanye utafiti ili kuweza kutoa maamuzi au kufanya maamuzi sahihi katika jamii au kuhusu jambo alilokuwa anafanyia utafiti. Pia tunasema kwamba hutumia talanta zake kupata mawazo na mbinu mpya za kutatua shida. Pia katika kutatua shida mbalimbali au changamoto mbalimbali za kwenda kumaliza katika jamii au maisha ya kila siku, ni lazima aweze kutumia talanta au uwezo wake na mbinu mbalimbali ili kuweza kutatua tatizo hilo au changamoto hizo bila kuweza kuleta vikwazo kwa mtu au jamii inayomzunguka. Pia aweze kujitambua na kujiamini, mtu awe mtu wa kutii sheria kwa faida yake mwenyewe. Pia mtu aliyesoma lazima aweze mtu wa kujitambua na kuweza kujiamini pia anapokuwa anafanya jambo fulani, na pia aweze kuzingatia au kuweza kutii sheria zilizo katika jamii au katika taifa lake ili kuweza kumsaidia yeye mwenyewe. Unapokuwa unatii sheria unakuwa humsaidii mtu mwingine, bali unakuwa unajisaidia wewe kama wewe. Kwa hiyo kutii sheria kwa faida yake mwenyewe. Pia tunasema kwamba vitendo vya kudumisha usalama wa taifa ni vitendo gani vinavyopelekea kudumisha usalama wa taifa? Sema kwamba utawala bora, viongozi wanaposhirikisha raia katika kufanya maamuzi na kutoa haki sawa kwa wote. Tunaona kwamba jambo la kwanza ni utawala bora. Utawala bora unafanyikaje? Ni pale viongozi wanapokuwa wanashirikisha raia katika kufanya maamuzi na katika kutoa haki sawa kwa kila jambo. Mfano katika kutoa huduma za afya, wanapokuwa wanashirikisha au wanapokuwa wanahusisha raia wote bila kutokuwa na ubaguzi kati ya wale ambao wana hali duni ya maisha na wale ambao wana hali nzuri ya maisha. Hii inapelekea kuweza kuwa na utawala bora katika taifa au katika jamii fulani. Pia tunasema kwamba ushirikiano, lazima kuwa na ushirikiano miongoni mwa wanajamii na serikali iliyopo madarakani. Hii pia inaweza kupelekea kuweza kudumisha usalama wa taifa. Kunapokuwa hakuna ushirikiano kati ya raia na serikali iliyoko madarakani au serikali inayokuwa inaongoza, inaweza kupelekea kutokuwa na ushirikiano na kutoweka kabisa kwa amani na usalama katika jamii. Pia tunasema kuheshimu haki za binadamu. Ni wajibu wa kila mtu kuweza kuheshimu haki za binadamu. Pia serikali iweze kuzingatia na kuweza Kusimamia haki za binadamu bila kukiuka au kuweza kunyima binadamu haki zake muhimu. Mfano haki za binadamu ambazo zinatakiwa kusimamiwa, mfano haki ya kusoma, haki ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, haki ya kurithi au haki ya kumiliki, na pia ana haki ya kuweza kuchagua kiongozi yote anayokuwa anamhitaji bila kuweza kushawishiwa na mtu yoyote. Sasa kwamba fursa ya kujiajiri na kuajiriwa na kujiajiri. Pia kitu kingine ambacho kinaweza kupelekea kudumisha usalama wa taifa ni kuweza kutoa ajira na kuweza kujiajiri. Unapokuwa kila mtu anapokuwa na uwezo anafikia umri wa kuweza kufanya kazi, anatakiwa kuweza kupewa ajira ili aweze kumsaidia yeye mwenyewe kuweza kujiendesha kimaisha na kuweza kumsaidia kupata kipato ambacho kitamsaidia mwenyewe kuweza kukidhi mahitaji yake. Pia anaweza kujiajiri, anaweza kutafuta kazi yoyote ambayo itakusaidia kuweza kupata kipato, mfano kwa kuanzisha biashara ndogo ndogo inamsaidia mwenyewe kuweza kupata kipato ambacho kitamsaidia kuweza kukidhi mahitaji yake na kuweza kuleta maendeleo katika taifa. Pia tunasema kwamba matumizi mazuri ya rasilimali, pia elimu bora na michezo. Tunapokuwa tunatumia rasilimali zetu za taifa vizuri, pia inapelekea kuweza kudumisha usalama katika taifa. Vile vile elimu bora na michezo pia ni mojawapo ya vitu ambavyo vinaweza kudumisha usalama katika taifa. Njia za kulinda rasilimali za umma. Ni njia zipi tunaweza kuzitumia ili kuweza kulinda rasilimali za umma? Moja, tunasema kwamba kutoa elimu kwa kulinda rasilimali za umma. Moja, tunatakiwa tutoe elimu ni kwa namna gani tunatakiwa kulinda rasilimali za umma. Mfano, tunaweza kutoa elimu kupitia vyombo vya habari au mitandao ya kijamii kwa namna gani ya kuweza kulinda rasilimali za umma. Tunaweza kutumia vyombo vya habari kama kuchapisha nakala mbalimbali na kuweza kuzisambaza katika jamii zetu, na ili kuweza kutoa elimu kwa namna gani ya kuweza kutunza rasilimali za umma. Vile vile tunasema kwamba kutunga sheria za kulinda rasilimali za umma. Pia serikali ina wajibu wa kuweza kutunga sheria ambayo itaweza kuongoza raia au wanajamii kuweza kulinda rasilimali za umma. Vile vile kuendeleza mikakati. Hii mikakati itakuwa ni mikakati ambayo ilikuwa ishawekwa hapo awali kwa ajili ya kuweza kulinda rasilimali za umma. Kwa hiyo tunaendeleza mikakati ile, pia inaweza kusaidia katika kulinda rasilimali hizi za umma. Pia kukuza uzalendo katika kusimamia rasilimali za umma. Lazima tuwe wazalendo ili kuweza kusimamia rasilimali zetu hizi kwa usahihi zaidi. Pia tunasema kwamba bila kuangalia njia za kulinda rasilimali za umma, tuangalia moja kwa moja vitendo vinavyoonyesha matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Moja, tunasema kwamba kupuuza rasilimali za umma. Tunapokuwa tunapuuza rasilimali za umma, hii ni mojawapo ya kitendo ambacho kinachoonyesha matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Vile vile kitu kingine ni rushwa. Tunajua kwamba rushwa ni adui ya maendeleo katika taifa letu au katika jamii yetu. Kunapokuwa na matendo ya rushwa hupelekea matumizi mabaya ya rasilimali za umma, ambapo huweza kupelekea upande mmoja kuweza kunufaika zaidi na pande lingine washindwe kunufaika kutokana na rasilimali zile za umma, kutokana na rushwa kuweza kutendeka katika maeneo au katika jamii hiyo. Kwa hiyo tunasema kwamba udanganyifu, matendo pia ya udanganyifu huweza kupelekea matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Mfano kama viongozi ambao katika serikali na kuweza kufanya udanganyifu wa rasilimali za umma, huu hupelekea matumizi mabaya ambapo huweza kupelekea rasilimali hizi za umma kuweza kutumiwa na vibaya na viongozi bila kuzingatia ni madhara gani au changamoto zipi taifa linaweza kulipata. Pia matumizi mabaya ya madaraka, hii huweza kutumiwa na viongozi katika madaraka yao kuweza kutumia madaraka yao vibaya ili kuweza kunyonya rasilimali za umma na kuweza kutumia vibaya kwa kuweza kujinafsisha wenyewe na kuweza kufanya maendeleo yao kama wao bila kuzingatia raia wanao katika taifa hilo. Baada ya kuangalia vitendo hivi, tutaangalia njia za kuzuia matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Je, ni njia zipi zitakazotumika ili kuweza kuzuia matumizi mabaya ya rasilimali za umma? Moja, kutoa elimu kuhusu utumiaji wa rasilimali za umma. Tunatakiwa tutoe elimu kuhusu utumiaji wa rasilimali za umma. Elimu hii inaweza kutolewa kwa njia tofauti tofauti, mfano kuchapisha nakala mbalimbali Na kuweza kuzisambaza katika jamii, kutumia vyombo vya habari na pia kutumia mitandao ya kijamii ili kuweza kuelimisha jamii au taifa zima kuhusu matumizi au utumiaji wa rasilimali za umma. Pia kutunga sera za kukuza mpango endelevu wa rasilimali za umma. Pia serikali inatakiwa kuweza kutunga sera ambazo zitasaidia kukuza maendeleo au kukuza mpango endelevu wa rasilimali hizo za umma. Pia kuripoti chochote kuhusu matumizi mabaya ya rasilimali. Pia unapokuwa na matumizi mabaya ya rasilimali katika taifa au katika jamii yako, unashauriwa kuweza kutoa ripoti au kwenda kuripoti matumizi haya mabaya, huenda katika kituo cha karibu cha polisi kilicho karibu na wewe, ili kuweza kutoa ripoti ile kuhusu matumizi mabaya ya rasilimali na kuweza kuchukua hatua mara moja kwa wale wanaotumia rasilimali hizo vibaya. Pia kufuata sheria na kanuni zinazohusiana na matumizi sahihi ya rasilimali za umma. Pia tunapokuwa tunafuata sheria na kanuni zilizowekwa, inasaidia kuweza kuhusiana na matumizi sahihi za rasilimali za umma. Tutaangalia pia ushiriki katika shughuli za maendeleo. Ni kwa namna gani tutakuwa tushiriki katika shughuli za maendeleo? Mmoja tunasema kwamba biashara ya ndani na nje. Tunapokuwa tunafanya biashara za ndani ya taifa letu au nje ya taifa letu, inasaidia kuweza kuleta maendeleo katika taifa letu kwa ujumla. Vile vile shughuli za viwanda. Shughuli za viwanda huweza kama vile kusindika malighafi. Tunapokuwa tunasindika malighafi katika viwanda hupelekea maendeleo katika taifa letu. Vile vile uzalishaji wa chakula na mazao ya biashara. Tunapokuwa tunazalisha vyakula na mazao ya biashara husaidia kuweza kuleta maendeleo na kuweza kunyanyua kipato katika taifa letu. Mfano wa mazao hayo ni kama vile matunda, mboga au nafaka mbalimbali za kutumika pia katika kuleta maendeleo katika taifa letu. Vile vile uchimbaji madini kama dhahabu, chuma, almasi, tanzanite na mengine mengi. Hii pia inaweza kupelekea kuleta maendeleo katika taifa letu. Tunapokuwa tunauza dhahabu hizo kutoka katika nchi zingine au tunazitumia katika kutengeneza vitu mbalimbali, husaidia kuweza kuleta maendeleo katika taifa letu. Vile vile ufugaji. Ufugaji pia ni mojawapo ya shughuli ambazo kupelekea kuleta maendeleo katika taifa letu au katika jamii zetu. Mfano wa ufugaji unaweza kufanyika, mfano ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo. Hizi zote hupelekea kuleta maendeleo. Mfano unapokuwa unafuga ng'ombe, ng'ombe unajua kwamba kupatia vitu mbalimbali kama mbolea, inasaidia kupata ngozi, inasaidia kuweza kupata maziwa ambazo husaidia unapokuwa unaweza kujipatia kipato, inakusaidia kuweza kuleta maendeleo katika jamii yako, familia yako au taifa kiujumla. Vile vile tunasema kwamba uvuvi katika mabwawa, maziwa na bahari ya Hindi. Pia tunapokuwa tunafanya shughuli za uvuvi, inasaidia kuweza kuleta maendeleo ya taifa au jamii zetu. Unapokuwa unavua samaki zile na kuweza kupeleka katika masoko ili kuweza kuuza, inasaidia kuweza kupata kiasi cha fedha ambacho itakusaidia kuweza kujikimu kimaisha au kuweza kuleta maendeleo katika taifa na jamii kiujumla. Baada ya kuangalia hapo, tutaenda moja kwa moja kuangalia zoezi letu kwa ufupi ambao tutakuwa tutumishia somo letu kwa siku ya leo. Na swali la kwanza nasema kwamba ni vitendo gani vinavyoonyesha matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Swali la pili nasema kwamba kwa nini unahitaji kutunza rasilimali za umma? Swali la tatu nasema kwamba kwa nini tunalinda rasilimali za umma? Na la nne ambalo la mwisho natuambia kwamba ni sifa zipi za mtu aliyeelimika unazozifahamu? Taja sifa tano tu. Baada ya kufikia hapo na kuangalia maswali yetu hayo manne, ndio tunafikia mwisho wa somo letu kwa siku ya leo. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Asanteni.